And I want to say, I am very proud of this moment. I am proud of this moment because I am sure the Maa community are the greatest conservationists. I have no doubt in my mind that Amboseli will be better than what it has been. I have no doubt in my mind that this community is going to look after the wildlife, is going to look after their livestock, and is going to be a blend for prosperity for the future of not just this community, but the people of Kenya, because we will get more money out of this conservation area when it is managed better. Why do I say so? Mimi nasema ya kwamba sina tashwishi yeyote kwamba jambo tumefanya hapa leo ni jambo sahihi. This is the correct thing to do. Kwa sababu mimi najua na Wamasai wamedhihirisha wazi kila sehemu mahali kuna wanyama wa pori, wameishi pamoja na jamii ya Wamasai na mifugo zao. Hatujapata community ingine ambayo wanajua taratibu na uwezo wa kuishi sambamba pamoja na wanyama wa pori. Nyinyi Wamasai, mimi nawapatia heko na washukuru kwa sababu mumetusaidia katika mambo yetu ya utalii. Hakuna conservation ingewezekana Kenya bila jamii ya Wamasai. Na mimi nasema pongezi sana. And that is why it is right. That is why it is correct. That is why it is just for us to bring back this conservation area called the Amboseli to the people who know conservation more, to the people whose culture protects wildlife by nature. Nimeambiwa hapa, jamii ya hapa inaelewa ya kwamba hata mahali ya kunywa maji wanajua ndovu wanatangulia, alafu nyati anafuata, alafu ng'ombe anafuata, alafu zile wanyama ndogo ndogo zile deers na nini na nini watakuja baadaye, lakini kila mnyama atapata maji. And therefore we can never be wrong by doing what we are doing here. We have seen what the Maasai community have done is Masai Mara. Today, we have more wildlife outside the park than inside the park.